Anatoa uzima kaza maneno haya. Ee Bwana mbarikiwe sana. Hii habari ni njema, yamkini hapo unamhitaji Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, namna ya kumpokea Yesu very simple, haina haja ya kuchoma udi wa robani. Nawaambiaga wafanya biashara Kariakoo, biashara pasipo Yesu utarogwa sana. Unapofanya biashara una Yesu, aidha ukaroge au na Yesu. Maana pasipo hivyo utoboi. Utafanyia watu kazi mitaa hii.
And it involves everything.
Na ukweli wengi hapo wanachukia.
So I pray that tonight,
Pasipokuwa na Yesu karoge, maana pasipo hivyo utoboi.
just watch an incredible night.
Biashara inahitaji nguvu ya kiroho. Na maana sasa biashara ni moja ile unaifanya, mwenzako ajenga bonge la bangaro, wewe umetulia, umechunda, umekaa kama mstimu. Yaani mstimu ni nguzo ya umeme. Umetulia. Biashara ni moja mnaifanya. Wote mnaendesha bodaboda. Mwenzako ana nyumba maana, wewe umechunda. Yaani umetulia. Kiswahili cha pwani hiki. Yaani umetulia sehemu moja. Sasa biashara unayoifanya inahitaji nguvu ya kiroho. Na maana pasipo kuilinda Yesu business yako, kutoboa usahau. Pesa ukarogo, kimbilia ukafanye kazi, ukatambike huko kwenye miungu ya kihehe, ndio uje ufanye business. Tofauti na hapo ni loss. Na bahati mbaya biashara ya kiganga au ya kichawi haidumu. Muda wote inaisha na inakufa. Kwa sababu simepanda vya dunia, utavipata vya dunia, lakini mbinguni hautaingia. Sasa hizi habari ni njema. Warundi wanasema nyara gasa mje kwa Yesu, yani kimbilia mje kwa Yesu. Yesu anatoa uzima, Yesu anatoa msamaha, Yesu anatoa utakaso wa maisha ya mwanadamu. Eh Bwana, mimi na ujasiri kibao kwa sababu namjua Yesu, namfahamu Yesu vizuri sana, najua faida za Bwana Yesu Kristo. Kitabu kinasema katika Zaburi ya mtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, kama hawatatikisika. Wamwaminio Yesu ni kama mlima wa Sayuni, kama hawatatikisika. Dhoruba zikija, Yesu anazituliza. Alituliza maji, alituliza bahari, mwanaume akatembea juu ya maji, bahari imemtulia. Akaiambia bahari, tulia. Kama Yesu anaweza kutuliza bahari, sembusha situation ambayo unapitia, sembusha magonjwa ambayo unayo, Yesu anatuliza kila kitu ndani ya maisha yako. Sembusha business ambayo unayo, Yesu anatuliza. Uwe na amani, uwe na wakati mwema. Injili ni peace, injili ni amani. Mbarikiwe watu wa Iringa, Mungu abariki. Mpokea Yesu. Warumi 10 inaelekeza anasema, ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukamini moyoni mwako kwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umepata wokovu. Wokovu wa Kiswahili tafsiri yake ni msamaha wa dhambi. Kumbe kinachotakiwa ni akili yako na masikio yako asikie habari njema, kisha upokee injili ambayo tunahubiri asubuhi njema ya leo. Ukishapokea Yesu atangaza ndani ya maisha yako. Yesu ataondoa kila aina ya uraibu wote ambao unakutesa. Hakuna jambo linaloshindikana mbele zake Yesu. Mlima mkubwa unakuwa tambarare, kilima kikubwa kinashuka, kwenye giza Yesu anapenyeza mwangaza. Hashindwi na jambo lolote. Amwitie Yesu Kristo atakuwa na faida ndani ya maisha yake. God bless you. Tena kuomba kuelekea mitaa mingine. Oh, hallelujah. Useme Jesus, nalibariki jina lako kwa mtaa mzuri huu ambao Kristo nimesetu wafanyabiashara wazuri katika mtaa. Bwana Yesu nalibariki jina lako. Wapo vijana wenzangu wamesikiliza habari njema kwa asubuhi njema ya leo. Wapo mama na wababa wamesikiliza habari njema. Nami Bwana natamka uzima katika sehemu hii ya Iringa. Katika jina la Yesu Kristo, I declare, I prophesy kuhusiana na Iringa. Good news must be ibuliwe kwa kila mtu na kwa kila mtu wa mataifa apate kuamini kuwa Yesu anaokoa na Yesu anasamehe. Katika jina la Yesu nafitinisha kila kazi za giza zinazo take place katika mtaa, kila yeyote anayeonewa na mwovu ibilisi ninasepa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napitisha mwali wako wa moto katika jina la Yesu. Kila sehemu yote yenye kiambata cha mwovu ibilisi kwa mamlaka ya uwezo wa jina lako Yesu Kristo, natingisha kila wakuu wa anga katika sehemu hii nzuri ya Iringa katika jina la Yesu Kristo. I prophesy, habari njema itaenea, habari njema itatembea mguu kwa mguu, wakazi wa Iringa watasikia hizi habari. In Jesus name I pray. Ninasema asante, na kama kuna mtu ni mgonjwa hapa, natamka neno la uponyaji juu yake, akapokea afya na uzima. In Jesus name I pray. Ninasema asante Mungu kwa unaweza na unatosha. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jina langu naitwa Evod Medson. Napatikana kwenye social media zote, Instagram, TikTok pamoja na YouTube kwa jina la Evod Medson. Kwa tamu hii nipo Iringa ndani ya siku kama 5 kama 4. Nikihubiri habari za uzima. Kwa hapo mtaniona sana tu kwa siku kama 4 kama 5. Mjiandae kupokea habari njema. Yesu anatawala, Yesu anaangaza mitaa Iringa. Tutapita kila sehemu katika kila masoko tukihubiri habari ya uzima, habari ya toba, habari ya ondoleo la dhambi katika maisha ya mwanadamu. Mahali ilipofikia nafikiri kwa hapo umeokoka. Na kupa ushauri wa bure, tafuta kanisa la kiroho lolote zuri ambalo naweza kuhifadhi roho yako, wakakuhubiria habari njema, wakazidi kukufundisha maisha mazuri na wakakulia katika wokovu. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Amen.